60 mlango wa 11. Nataka kuongea kuhusu kudili na malango. Dealing with gates, kushughulikia malango. Sema nashughulikia malango. Thank you. Sema tena nashughulikia malango. Basi kama nina watu kanisani, sema nashughulikia malango. Isaya mlango wa 60 kuanzia 11 tumeanza semina yetu, tunaanza wiki hii na ninaamini lete mtu, lete wagonjwa. Nitakuwa na wakati pia wa kuzungumza na mtu baada ya mtu, tunaitanga kule Kenya one on one. Tutakuwa pia na wakati wa unabii. Mungu atazungumza neno juu ya maisha yako, na ninaamini kuna mambo ambayo Mungu atakusudia na atatenda katika maisha yako. Dealing with gates. Kwa wale mnaandika kwa Kizungu, kwa wale mnaandika na Kiswahili, kushughulikia malango. Malango. Isaya chapter 60 verse 11. Isaya mlango wa 60 mstari ule wa 11. Ili kwamba uelewe ya kwamba malango ni nini. Hatuwezi ingia hapa kanisani kama malango yangekuwa yamefungwa. Kama apostle ama aliyetutangulia asubuhi angekuwa amefunga malango yale, yangekuwa ni vigumu. Hata mwanzo wengine tungepigia apostle simu tumuulize, imekuwaje leo mlango ya kanisa umefungwa? Kwani leo hakuna ibada? Kwa sababu malango yakifungwa yanaweza, yana nguvu ya kusababisha mtu asiingie. Na kuna watu mko chini ya ibada hii, malango yao ya maisha, malango yao ya upenyo yalifungwa. Lakini niko hapa kukuambia wiki hii, kila malango yaliyofungwa mema kwa ajili yako tunayafungua kwa jina la Yesu. Si kama nina watu kanisani, nasema kila malango yaliyofungwa wiki hii tunayafungua kwa jina la Yesu. Nasema wiki hii tunayafungua kwa jina la Yesu. Nyanyua mkono wako mmoja, sema Baba, kwa jina la Yesu. Ongeza sauti yako, sema Baba, katika jina la Yesu, malango yangu wiki hii lazima yafunguke. Sema malango ya upenyo, sema malango ya baraka, sema malango ya ufanisi yanafunguliwa wiki hii. Wapendwa, ni hatari sana kukaa kwenye maeneo na malango yalifungwa. Naomba niseme hivi wapendwa, kuna watu, kuna watumishi wa Mungu malango yao ya huduma yalifungwa. Kuna waimbaji ambao ni waimbaji wazuri, akishika microphone hii anaweza imba mkasikia baraka, mkasikia upako, lakini tatizo ni moja, malango yake ya upenyo yalifungwa. Kuna waimbaji wengi ni waimbaji wa kanda, lakini malango yao yalifungwa. Lakini hii kwa jina la Yesu, aliyefunga malango yako, nasema tunayafungua kwa jina la Bwana. Nasema tunayafungua kwa jina la Bwana. Nasema tunayafungua kwa jina la Yesu. Sema malango yangu. Sema tena malango yangu. Sema Baba, malango yangu yakawe wazi. Wangapi wanatamani wiki hii malango yao yawe wazi? It is the beginning of the year, ni mwaka wa mwanzo Januari, na wiki hii nakutabiria kabla tufike Disemba, wengine tutakuwa tumeingia kwenye malango yetu ya baraka. Nasema tutakuwa tumeingia kwenye malango yetu ya baraka. Sema ninaingia kwa malango yangu. Sema tena ninaingia kwenye malango yangu. Now Isaiah chapter 60 verse 11, Kizungu kinasema, therefore thy gates shall be open continually, continually. They shall not be shut, day nor night, that men may bring unto thee the forces of the Gentiles, and their kings may be brought up. Kiswahili kinasema malango yako nayo yatakuwa wazi, kumaanisha malango ni yangu. Angalia jirani yako, mwambie malango ni yangu. Si kama nina watu kwa ibada, mwambie neighbor, malango ni yangu. Kumaanisha poso, kila mmoja chini ya sauti hii kwenye ibada hii ako na malango yake. Nasema kila mmoja aliye hapa na malango yake. Mwambie neighbor, niko na malango yangu. Sema tena, niko na malango yangu. Halafu maandiko inasema na malango yako yatakuwa wazi, yatakuwa wazi. Maana yake ni nini? Maposo, malango ya mtu yatakuwa wazi usiku pamoja na mchana. Halafu Ni nini? Maandiko yanasema ili mataifa wakuletee nini? Wakuletee nini? Wakuletee nini? Sio kama nina watu kwa ibada, nasema wakuletee nini? Nasema wakuletee nini? Hapo malango yakifunguka, kuna watu watakutafuta. Nasema malango yakifunguka, kuna mtu atakutafuta. Nasema malango yakifunguka, kuna watu watataka kufanya biashara na wewe. Si kama nina watu kanisani, nasema malango yako yakifunguka, maisha yako hayatabaki hivyo. Na leo natabiri kwenye hii madhabahu kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, malango yaliyofungwa tunayafungua kwenye ulimwengu wa roho. Nasema tunayafungua kwenye ulimwengu wa roho. Nasema tunayafungua kwenye ulimwengu wa roho. Inua mkono wako, sema Baba, kwa jina la Yesu, malango yangu yakawe wazi na hayatafungwa. So Bible nasema na malango yangu yatakuwa nini? Salimia neighbor, mwambie malango yako yatakuwa wazi. Mwambie neighbor malango yako yatakuwa wazi. Na kuna kitu nataka uelewe. Malango ni nini? A gate stands for protection. Malango yanasimama kuashiria ulinzi. Malango yanasimama kusababisha watu waingie na hata watoke. Kalama na bosaba. Gates stand for protection. Now, haya malango ya kanisa haya tukiacha ya wazi hivi na tumalize ibada na twende nyumbani, itakuwa rahisi apostle kwa jambazi, kwa mwizi kuingia na kuiba vitu, kwa sababu malango yako nini? Yako wazi. Mahali hapana mlango, pana access mabaya, pana access chochote. Na kuna watu chini ya ibada hii malango yao yalifunguliwa na adui, na adui akapenya. Leo tunafunga na tunafungua malango ya baraka. Nasema tunafungua malango ya baraka. Inua mkono wako, sema malango yangu, sema malango yangu ya baraka yatakuwa wazi na hayatafungwa milele. Number 2, a gate stands as a sign. Malango apostle yanasimama kama ishara. As a sign, kama ishara. Kuna ishara inayoongea hapo. Kila mji apostle, every city, every nation, kila mji, nisikie mpendwa, kila mji apostle una malango. Hawezi toka Mombasa ama hawezi toka Kenya for example na ukaenda nchi nyingine pasipopitia boda. Ile boda ndiyo malango yatakayokuruhusu uingie kwa nchi nyingine. Naongea na mtu kanisani. Nasema naongea na mtu kanisani. Now, hii maeneo hapa panaitwaje hapa hapo? Sombetini. Sombetini. Haya, kuna kule kunaitwa, kuna mahali hapo alinipeleka panaitwa Mirombo. Morombo. Morombo ni Sombetini. Ni tofauti. Now, kila mji, sikia, every city has a gate. Now, kuna Arusha, kuna Moshi, kuna Dar es Salaam, kuna Dodoma, kuna Morogoro. Na kuna hizo maeneo. Na tunaita nini hizo? Hizo ni what can we, mikoa. Ndio city. Arusha ni mji. Ni mkoa ama mji? Swahili region. Now ni kama kwetu Kenya kuna Mombasa, kuna Nairobi, kuna Nakuru, kuna Kisumu, kuna maeneo mbalimbali. Na hizo maeneo ama hiyo mikoa ina malango. Kuna mtu baba anaweza kuwa anafanya Ikuluni, State House, na anaweza kuwa anakaa karibu na rais, lakini ikiwa malango yake yalifungwa, malango ya mema yake ikiwa yalifungwa, anaweza kula meza moja na rais, lakini